Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media popote pale ambapo unatufuatilia. Sisi ni wakali wa update na tukusikilizia zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Dakika 10 ya nguvu leo nipo na Bambo, mmoja kati ya mwigizaji maarufu kupitia mitandao ya kijamii, lakini ana kijiji chake cha mashabiki ambao alimpokea kinoma noma, na inakuja kutokana na staili yake ya uigizaji ambayo imekuwa ikibeng sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mzee wangu Bambo, mambo vipi?
Mambo shwari tu kama kawaida.
Kama naona tumerudi mjini kwa kasi ya 4G.
Ya,
Bana, Diamond anaonekana kakuzingua sana Bambo eh?
mambo ya kawaida tu katika maisha.
Tukipita kupitia peji mbalimbali tumeona Bambo Diamond, Bambo Diamond. Hivi jamaa alikufanyia kitu gani ambacho unaona kabisa huyu jamaa sio mtu wa kawaida?
Ni kuna nini tu yani, fikiria kwamba mtu unajua huyo mtu anafanya kitu fulani, kazi yake fulani, sawa, unamkatalia asiperform, asifanye hivi, ina maana kwamba sijaelewa tunaishi vipi katika maisha haya. Hiyo sanaa ni vita au hiyo sanaa ni nini?
Yaani mlitokea kwenye show, mlitakiwa mperform, lakini mnyama akasema hapana bana, asiperform.
Ilibanwa tu mazingira pale, ilibanwa tu, lakini yeye na crew yake ndo waliona bora waendelee wafanye kazi hiyo peke yao, sisi hataki nani.
Waliosababisha.
Lakini jamii ilikuwa inajua sisi tuko pale, kama wao walikuwa wajui, jamii ya pale ilikuwa inajua sisi tuko pale.
Na hii ilikuwa ni Tanga eh?
Tanga Sakula ya Mwenge.
Kwenye mapokezi ya Mwenge. Ulijisikiaje baada ya kuona Diamond katukataa? Means kwamba hatujui, ulijisikiaje?
Na mimi sikujisikia chochote kwa sababu ninaamini kwamba hata yeye pia atakuja kumkuta. Unaelewa? Atakuja shift yake.
Dunia inazunguruka.
Ni mizunguko tu. Naweza simtokee Tanzania likamtokea hata mbele huko.
Of course bana, wakati sasa mmekutana naye, ningependa kufahamu ni mtu aina gani? Watu wanasema kwamba ni jamaa ambaye apendagi sana zile collaboration na wasanii wenzake wanapokuwa katika matukio.
Mimi bwana binafsi bwana, kwanza hata kukaa naye sijakaa naye, lakini tu mazingira yake ya utendaji wake wa kazi sikuyapenda. Ni kwamba mara nyingi sana tunavyoenda wote na wasanii wengine wote, tukienda sisi tunapanda sisi kama kawaida, inakuwa uhuru ule nini. Isitoshe kule kule mwenzangu ni kwao, nyumbani kwao kabisa, kijijini kwao yani. Umeona?
Yeah.
Akanyima nafasi ya kupanda pale
Alikuwa ni nani huyo?
Mtanga.
Mtanga naye pia alinyimwa nafasi ya kupanda.
Sisi wote sisi tunatembea by pair.
Hapo mashabiki walitamani kumuona Homeboy.
Homeboy anafanyaje?
Yeah, lakini Homeboy kazuiwa, akaambiwa atulia kwanza.
Ni mtu tu mmoja tu,
Mtu ambaye anatoka mbali kabisa na mkoa huu.
anatoka mbali tu anakuja nini? Umeona?
Sasa ili lilikupa funzo gani baada ya kukutana na jambo kama hili?
Yaani kule kufundisha, kuelimishana kama hivi. Mtu mwenye tabia hizo unamuelimisha kama hivi. Kama anaendelea unamwacha.
Mwache afanye anayotaka, lakini mwisho wa siku inakuwa so fresh.
Afanye anayotaka yeye. Inakuwa sio fresh.
Sawa, tumekuona kwenye disconnect ya Harmonize, moja kati ya joint kali ambayo mle ndani kuna sauti ya Marioo. Ilikuwaje, mshikaji alikustua ama wewe ndio ulisema bwana Konde Boy kwa sababu Diamond kazingua, ngoja nirudi upande wake?
Ni uongozi wake ule ni taarifu, kaniambia bwana njoo. Ina maana kama uongozi umenitaarifu nije, umeniambia nije, ina maana kwamba yeye mwenyewe bila kusema yeye haiwezekani, si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa uongozi nimepigia simu nikaenda, fika pale nikakutana na mwenyewe kama nilivyoona ndugu yetu, ilikuwa fresh.
Wanasema Harmonize anajisikia sana. Umekutana naye, ni kweli kuhusiana na hizi data za mitandao ya kijamii?
Hamna. Hamna. Yuko vizuri sana, alafu tena mkarimu vizuri mno.
Peace sana,
Yuko peace sana, yani fresh sana. Sema ndio mtu wa mazoezi sana yani.
anamheshimu kila mtu. Mtu niliona habari alikuwa na bato na Mwakinyo.
Mazoezi sana.
Na bato na Mwakinyo. So wakati unakutana na Harmonize pale, story gani ambayo ulishakuja nayo?
Alikuwa ananionyesha clip hizi. Kuna clip ambazo zinamfurahisha na alikuwa ananionyesha
Na za kwako furahisha.
Mimi kuna clip moja nilitazamaga nimefurahi sana ile. Ile unamkuta mwana Mtanga ananunua ilikopo ni supu ya pweza ile.
Na pweza pweza
Nikita nayo hata kwenye simu nikikaga na nasikiliza sana. Hivi zile idea waga zinakuwaje zile idea? Zinakuja tu automatic au
au unafuata vile vitu ambavyo halisi kama unavyojua, kwa sababu mimi ninavyofahamu hili neno, hili swala la supu ya pweza hili limekuwa common sana, umeona,
hususani kwa ukanda wa Dar es Salaam.
na pwani yote imekuwa ni famous sana.
Yeah.
Inawezekana kule bara wasijue, lakini Dar es Salaam, Bagamoyo, sijui Tanga, Zanzibar kwenyewe, umeona, Kibaha mote, supu ya pweza, umeona.
Of course. Vijana kibao kwenye supu ya pweza.
Kwa hiyo nayo inajulikana, mtu akisema supu ya pweza ina maana anajua kwamba huyu ametaka kufanya nini.
Bwana Bambo, niseme tu asante sana, dakika 10 hizi hapa umezitumia vizuri kabisa kupitia Njaro Media wakali wa update. Mimi naitwa Jackson Jembere Bizman na kwa safi kabisa. Na lolote tumalize.
Mimi nashukuru tu mashabiki, tuko pamoja, mambo yanakwenda. Ili tuendelee kuishi tunatakiwa tupate afya ya burudani. Mtu afurahi, mbavu zinyooke. Kama mtu anasema luteta linabana, linanyoka luteta. Na vitu vingine something like that.